Ni furaha iliyoje moyoni mwangu, mpendwa msikilizaji, kukutana nawe mara tena katika makala haya yaitwayo Maoni Yako, makala ambayo hukujia toka shirika la Benevolencija. Makala haya huzungumzia kuhusu maisha ya pamoja kwa amani na utatuaji wa mizozo katika ukanda wa maziwa makuu, hususan magharibi mwa Rwanda na Burundi pamoja na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika toleo letu jipya hili tunaangazia swala la kutoka kwa baraza jipya la mawaziri katika serikali ya Waziri Mkuu Sama Lukonde nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali iliyozua maoni mseto nchini, hasa katika eneo la mashariki. Maoni Yako itafuatilia kwa ukaribu kauli zinazotolewa upande mmoja na mwingine kuhusu serikali hiyo, na tunadadisi haswa yale yanayoweza kutokea kwa kutahadharisha matokeo mabaya yanayoweza leta uzushi wa kikabila kutokana na kutangazwa kwa serikali hiyo mpya.
Haujambo mara tena msikilizaji, na karibu tena kuitegea sikio makala yako, kipindi chako cha leo, Maoni Yako. Waziri Mkuu Jean Michel Sama Lukonde alitangaza baraza la mawaziri Jumatatu Aprili tarehe 12 inayoundwa na watu 56, wanawake wakiakilishwa kwa asilimia 27 kwa jumla. Wa duru zinazoaminika kwenye mstari wa mbele wa serikali hiyo ni usalama, afya, uchumi, uchaguzi na sheria. Tangu kutangaza kwa shirika nyipya, viongozi wengi, wananchi wa mashariki, mashirika la raia na kadhalika wamenong'ona kuhusu kuundwa kwa serikali hiyo kwenye vyombo vya habari tofauti na kunako mitandao ya kijamii. Maoni yaliyoelekea kumshukuru rais na waziri mkuu kufikia kuridhisha watu kwa kuweka serikali nyipya. Wengine wametoa dugudugu zao na malalamiko kwa viongozi kuona kwamba kabila zao hazikuridhishwa au kupewa nafasi katika serikali hii.
Siku chache kabla ya kutangazwa kwa serikali hiyo, baadhi ya raia walisubiri kwa hamu serikali hiyo iliyotangazwa, wakitumaini kumalizika kwa matatizo kadha wa kadha wanayowakabili, yakiwemo ya usalama mdogo, ukosefu wa ajira na katika sekta ya uchumi iliyozora kutokana na janga la COVID-19. Katika mashariki mwa nchi, macho yote huelekea mbinu zitakazochukuliwa kwa kudhibiti usalama eneo hilo lote, wakati ambapo baada ya kutajwa mtazamo umechukua sura nyingine mpya inayokera wengine. Kwa nini makabila tofauti yanalaumu kutokuingizwa katika serikali hiyo? Raia wa mashariki wanalinganishaje usalama wao na kuwekwa kwa mmoja hao ndugu zao wengine katika serikali? Kipi kifanyike kwa kuelewesha wananchi kwamba serikali mpya ni kwa maslahi ya makabila yote? Iepukweje hali ya wananchi kuzamilia katika mawazo ya makabila yao kuingizwa serikali? Woga gani unaosumbua makabila ili watake kushirikishwa katika serikali? Ifanyike je kwa kuzuia matokeo mabaya ya kiukabila kutokana na serikali mpya na kutokutokea kwa mizozo mengine ya kiukabila inayoshirikisha jimbo ya Kivu Kusini na Kaskazini?
Maswali hayo na mengine mengi, msikilizaji, ni katika makala haya. Usisite kuchangia maoni yako pia kupitia namba zetu za simu 0975 48 42 42, 0975 48 42 42. Unaweza pia kujiunga nasi kunako ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Mimi Gilene toka mji wa Goma, nikiwa na mwenzi wangu wa kila leo Colette Salima toka mji wa Bukavu, tunakuletea makala haya kama kawaida. Tuanzie jimboni Kivu ya Kusini ambako serikali hiyo mpya ilikuwa ni faraja kubwa kwa baadhi ya makabila yaliyosubiriwa kwa muda ya karibuni miezi miwili majina yafahamike. Yalipotimizwa hayo, furaha, shangwe na vigelegele zimesikika kwa kumpongeza waziri mkuu wa serikali hiyo mpya iliyotia nukta tofauti na kupunguza idadi ya baraza la waziri wakiakilishwa kwa wanawake na vijana na kuingizwa kwa vyama vya kisiasa kadhaa. Nyaraka na ujumbe za shukurani zimeandikwa na baadhi ya wawakilishi wa makabila, kwa mfano kabila la Wanyamulenge linalosema kuridhishwa na uteuzi huo, ambako wengine wanataka majina mengine yaongezwe kabla ya kutawazwa kwa baraza hilo jipya la waziri. Bwana Demersi Chiribuka, uko mwalimu wa sosiolojia kunako chuo kikuu cha kiserikali IOB mjini Bukavu, Unaidadisi je mitazamo ya makabila yanayosema kuwa kabila zingine hazikuridhishwa?
Ndaweza kusema kama ile nia ya kila kabila kuingia ndani ya serikali, tunaweza kuisema Kifaransa ni crise ya patriotisme. Kwa nini? Ni kuona kama wanaonekana kama wote wanawazia kama wataweza pata ministre wao wa kabila wao atakuwa sangisi, wanasema avocat permanent mu gouvernement, na ile haitawezekana kufatana na ukubwa wa nchi, kufatana na nombre ya makabila. Na ni kusema tena ile nia ya kutafuta kuwa na msimamizi ama representant wa kabila fulani mu gouvernement ni zaidi na zaidi inaonekana kufuatana, tunasema manipulation. Watu fulani fulani au tunaita wa cadre de base, wa leader ya ma communauté mbalimbali, wanatafuta kuwasha moto, wanatafuta kujisifia na kujipa nafasi mu communauté yao kupitia hiyo maneno ya kuharibisha na kuleta.
Na kwa nini wakaaji wa moja wanadhani ya kwamba uongozi hauwezi kuwa bora kama kabila yao haiwakilishwi kwenye serikali?
Mimi nawaza hiyo ni nia mbaya, na inaonekana ni wale wale ambao miaka zilizopita hawakusaidia nchi kuendelea. Wakati wanawazia kama wewe haiko, manake mambo haitakuendeka. Wanapasha kujua kama kujenga nchi kwanza ni nia, uwezo na kuwa tayari kuitumikia. Na watu wanapaswa kujua kama hawezi kutumikia nchi tu kama kuwa mwaziri, kama kuwa mbunge. Kila mtu anaweza kutumikia nchi popote anapopatikana.
Je, hali hiyo ya kuwazia kwamba kila kabila inapaswa kuwakilishwa kwenye serikali haipelekea wakaaji wa moja kubaki katika upuuzi na kusahau kuonesha shida yao na malalamiko yao kwa wakuu viongozi?
Ndio kuko wale wenyewe wanafanya upuuzi, na wale wanafanya upuuzi ni kusema, nilisema kama ni watu wenye biko manipulé, ni watu wenye biko instrumentalisé, ni kusema kama ma identité tribale ama ethnique hazipashe kuwa, hatupashe kuzitia mbele ya kufanya kila kitu. Ni kusema kwa d'abord ni kuangalia nchi nzima na communauté d'appartenance baadaye. Kama wanasema par exemple gratuité ya enseignement, donc masomo ya bure, hawatasema au wamoja wa hii communauté watasoma bure au wengine watalipa.
Je, unadhani kama kabila zinaweza kuishi kwa uhusiano bora katika jamii tukisikia malalamiko ya hawa na wale wakitafuta kuwakilishwa katika serikali?
Mimi nawaza ile ulizo inaweza kuelekea zaidi na zaidi wale wa ministre wenye waliteuliwa. Ni kusema sasa kufuatana na hii malalamiko imeanza au lendemain juste ya kuweka ile gouvernement, wale walioteuliwa waone sasa kama wiko na responsabilité kabambi ya kutumika ili kila jamii ijireconnaître muma action zenye wale wanabunge watatenda. Kama ni kusema kujenga balabala, nijue kama haiko tu Mwenga njoo iko na problema balabala, me ndezi nda Fizi, Baraka, ndezi nda Kasai, fasi yote nijue.
Kwa upande wake mwanasheria Nene Bintu, kiongozi makamu wa ofisi ya shirika la raia jimboni Kivu Kusini, wanaofikiri kwamba makabila mengi yamesauliwa katika serikali hiyo ya Sama Lukonde hawana haki ya kusema hilo, kwani waziri hutumika kwa maslahi ya nchi na kwa kabila zote bila ubaguzi, pasina kujali kabila lake tu. Mama huyo anashangazwa kuona kwamba uwingi wa makabila unaleta mgawanyiko kuliko utajiri wa nchi. Anapongeza watu wanaokuwa na juhudi kama ya kina mama wanaopiganisha ili katiba iheshimishwe katika sheria yake ya 14 na kuona umuhimu wa wanawake bali kuhitaji maslahi ya kikabila zao, swala ambalo haliwezi kusaidia nchi kuendelea.
Ni sheria ya kila mtu kupana mawazo yake, lakini siwazi kwamba wanaweza kuwa na sheria sababu kabila za Kongo ziko nyingi sana, nawaza ziko yulu ya 100, na kusema kama ifo kila kabila ikuwe na wake ministre, nawaza ni ngufu sana. D'autant plus que kama mtu anakuwa ministre, haiko ministre wa kabila, ni ministre ambaye anatumikia taifa yote, haiko tu wa kubakia mcommunauté yake yenye ili anatokea ndani, me anapashwa kuexercer mandat yenye iko national yenye itatumikia taifa lote la Kongo.
Na serikali imetangazwa siku zilizopita, ila wakaaji wa moja hawariziki kuona kabila zote hazikuwakilishwa. Wanawake kwa ngambo yao wanafurahishwa kuwa wamewakilishwa wengi katika serikali hiyo. Inatokana na nini?
Kuhusu wanawake, siwazi kama tulishafikia yenye katiba inasema, sababu kipengele ya 14 ya katiba yetu inasema 50%, na ukiangalia katika hii serikali iliyopita Wanawake walikuwa représentées à 17%. Hii ya hii masiku ya Sama Lukonde kulikuwa évolution, tunakuwa ku 27% na 27% haiko 50%. Donc wanawake walifurahi sababu kulikuwa kaleka évolution kadogo par rapport na kwetu tunatokea.
Mmoja walilomba wanamemba wa makabila zao waweze kushiriki kwenye serikali, ila wanawake kwa ngambo yao hawajali kuwakilishwa na wanawake wa kabila zingine katika serikali, kwani wao hawakusema hiyo mambo.
Na unawaza lutte ya wanawake ilikuwa kwanja ile représentativité iko équitable, na ulisikia wa mama fulani fulani walijitetea wa kusema kama walifurahi kuona kuko ile évolution, lakini hawafurahi zaidi kuona hatuyafikie ile 50% na ni processus tunakuwa ndani. Alors ile kusema ya makabila mimi siwezi kusoutenir ile sababu shida zetu tunakuwa nazo sana sana sisi katika mashariki ya Kongo ni ile shida ya makabila, watu wanaopigana katika mao plateau, ikuwe ya Fizi, ikuwe ya Kalehe kule nyuma kukwele mabitu ya maconflits identitaires, maconflits za ukabila, kila watu wanapenda wabaki kwao, wabaki kwao, wao tu njo wa diriger, wao tu njo wakwe wakubwa wa wengine, na ile haizi kufavoriser cohésion nationale. Ile makabila mingi ingepasha kuwa richesse kwetu, lakini inaanza geuka sa vile élément ya kudéclencher mavita, inakuwa sasa élément ya positionnement, inakuwa sasa élément ya kuleta vurugu kati ya watu, na ile tunapasha kuidécourager kama sisi wa mama.
Je, unawaza kama kutowakilisha kabila zote katika serikali inaweza kuzorotesha amani na usalama hususan na mashariki mwa Kongo?
Ndiyo sababu tunakuwa katika nchi ya Kongo na tunajua kama kuna zile makabila kabisa zenye wao on dirait que vita iko inscrite mu tabia zao, kama wayapigana hawezi kuarracher kitu fulani, na hiyo tunaweza kuidécourager sababu kuna zingine makabila Mkongo zinatulia banaziexclure mais habafanye fujo. Vile vile wanawake hawakukamata maarmes kusudi wafikie ku 27%. Ilikuwa tu ni plaidoyer alifanya ku niveau ya aménagement ya ma sheria zetu kusudi sheria zipermettre ile participation, na tunapasha kujua kama ministre fulani anaingia pale, sio kama atatumikia village yake, anapasha kutumikia nchi mzima. Ile ndio tunapasha kufundisha watoto wetu, tunapasha kusensibiliser kwenye media nafasi yoyote kwamba mwaziri iko juu ya kutumikia watu wote, sio kabila lake tu.
Mpendwa msikilizaji, tunajielekeza jimboni Kivu ya Kaskazini ambako kutangazwa kwa serikali hiyo mpya kumesubiriwa kwa hamu kubwa mno, na wanajamii wanafikiria kuwa serikali hiyo itakuja kutatua na kumaliza mizozo katika mkoa huo, hasa masuala ya usalama. Bali mchambuzi huyu wa masuala ya kisiasa Jean Claude Ngoi, mwanabunge, anasema swala la usalama ni jukumu la kila mtu na sio kutegemea kundi au serikali peke yake. Mchambuzi huyu anasema raia wanastahili kuaminia serikali nyipya na kuisaidia katika michakato yote ya maendeleo na usalama wa nchi kwa kuwapa habari mbalimbali kwa kutegemea siku moja kwa kuboresha maisha. Mchambuzi huyu amehojiwa kwenye simu naye mwandishi wetu toka Goma, Antigone Tegera. Tuwasikilize.
Unakuwa na maoni gani kuhusu hiyo réaction mbalimbali za wakaaji ambazo wamoja wanaendelea kucontester hiyo gouvernement Sama Lukonde?
Gouvernement wakati wanaitosha, hii ni gouvernement ya Union Sacrée de la Nation, iko gouvernement ya nouvelle coalition politique, lakini anapasa kusema na contester kwa kuona kwangu ana roho mzuri juu amweze kuformer gouvernement ya 100 ou 200 membres. Hakuna watu wakumbuke kwamba hii gouvernement inatoka ya Ilunga Ilunkamba ilikuwaka na 66 membres, banapunguza inatoka de 66 à 56. Ni effort ya nguvu sana. Nchi yetu iko na plus de 450 tribu, haiko tribu yote inapasha jiretrouver mu gouvernement, na wakati banakunommer comme ministre, auko ministre wa kabila yenu, yuko ministre njo wa État, uko wa serviteur wa nchi.
Unaweza kupropose eske wa refaire gouvernement, kunaweza kuwa remaniement ili Wainclure maethnie zingine zote zikuwe représentées, kama vile watu wanaendelea kuzozazoza?
Hakuna mama waweze reprendre juu même ba état modèle enye tunapasha jiréférer mu vieille démocratie sa États-Unis. États-Unis iko na plus de 300 millions d'habitants. Gouvernement yabo bako na kama 52 ou 54 états. Nombre ya baministre haipitake 25 ministre. Ndio kusema haiko état yote ndio inakuwaka représenté. Sana wanakuchagua hauko ministre wa ethnie, huko ndio ministre wa nchi. Culture politique yenye bakongomani baya intérioriser mu mafikiri yapo. Ile fichier kama ni agenda communautaire yenye watu wa kabila mbalimbali kwa kuaccéder ku pouvoir, kwa kuona kwangu mimi najiconsidéraka sa escroquerie communautaire. Ile raisonnement ya vile ya kusema il faut toujours ndugu yangu aingie.
Namna gani kufikia kufasiria population ya kwamba watu waingine kabila nao wanaweza kusaidia mtu wa kabila ingine kwa kulinda hata usalama?
Sécurité ni affaire de tout le monde, haiko affaire ya kabila ya nini. Sécurité ni affaire nationale, haikuwake affaire tribale ou affaire communautaire. Il faut population ajue vile wenye l'État na kutuma à tous les niveaux unapasha enda saidi, haiko kwenu.
Ni nini inasukuma wakaaji kila mara kukuwa na waza en fonction ya makabila zao?
Ile ni problème ya culture politique ya Wakongomani, culture politique paroissiale. Uko na raisonner tu mu terme ya kabila, ya colline yako na entité yako na famille yako. Hii ni culture ya mubaya ya sous-développement politique na pauvreté ndiko na kutuma vile uraisonner vile na bale ba politicien ba tireur de ficelle benye bako natafuta ba positionnement njo bako na entraîner population simple ayue kitu, ni bale bakubwa ba élite njo bako na ba instrumentaliser. Amweze jenga nchi kama hakuna confiance. Faut vraiment batu yote bacultiver ba vertu démocratique, à savoir dialogue na tolérance.
Ku niveau ya jamii, nani anapashwa kusaidia raia kupiganisha hiyo mambo ya kupengamia makabila?
Responsabilité iko ya batu ba mingi. L'État iko na rôle, masomo iko na rôle ya kusocialiser, parti politique, ba leader d'opinion, ba ile maassociation de défense des droits de l'homme, ile ma mouvement citoyen, ma église bako na ile responsabilité réciproque ya ba kufundisha bamembres yabo koma inafaa kuvivre mu société ili kuacha ubaguzi, hapana discrimination.
Msikilizaji mpenzi, umeyafuata pamoja nasi kuwa majukumu yanagawanyika kwa watu kwa kufikisha wanamemba wa jamii kuelewa na kuamini serikali mpya, hata na kuamini watu wote, pia kuachana na mambo yanayoweza kurudisha nyuma maendeleo ya nchi. Wakati huo, shirika la raia limeanzisha uhamasishaji wa wananchi ili wakubali matokeo ya serikali mpya nchini DRC na kuondoa haja la kutaka makabila yao yaingizwe katika serikali. Divin Ombeni ni mkuu wa shirika la raia liitwalo Sosive du Congo mjini Goma, anaeleza.
Hii government ambayo imetoka, utajua kwamba raia ilikuwa ikiichunga sana, lakini kwa kutoka kwake kumekuwa maoni mingi ya raia, na zaidi katika jimbo yetu ya Nord Kivu na ya Sud Kivu, raia imeonekana kunakuwa makomunote fulani fulani ambazo hazikuweza kukuwa represente. Kwa nini sisi hawatutii? Nikisema kwamba wametubagua. Imeleta changamoto kubwa sana katika hizi jimbo mbili zetu.
Na nyinyi kama shirika la raia, ni nini mnafanya kama kazi ili kuprévenir hiyo kupengamia zaidi ukabila kwa wakaaji?
Sisi kwanza tunakuwa na kazi ya kuonesha kwanza raia kwamba Kongo ni moja na wakongomani wote ni wamoja. Raia wajue namna gani ya kupokea kila jambo na kubeba mbali ukabila, basi kunaweza kuwa mtu anaweza kuwa ni wakabila yenu kama waziri, lakini atatumika. Tuliwaona mtu akichaguliwa kama waziri si kwa ajili ya komunite yake, si kwa ajili ya jamaa yake, si kwa ajili ya watoto yake, lakini ni kwa ajili ya raia yote ya Kongo, na ni sheti awe wa kabila yetu au sipokuwa wa kabila yetu, tumuunge mkono Na tungoe matokeo ambayo inaweza kuja baadaye.
Kama shirika la raia mnafikia wakaaji namna gani ili mweze kuwaelewesha mambo hayo?
Makomine, ma village tunakuwa na ile makomite yetu, na zidi kunakuwa ile maselile de paix katika mingini, tunaweza kupita ndani, watu wanaikala fasi moja katika mabaraza, na ingine tunaifanya kwenye maredio, kwenye matelevision, katika hata makanisa tunaweza kuifanya kwa ajili ya kuweza kuhimiza raia.
Namna gani mnasaidia wakaaji ili waweze kutupa mbali hiyo tabia, hiyo mawazo ya kuweza kukuwa na waza kila mara kwa ajili ya mambo ya ukabila bila kuwaza ile ambayo ni faida ya kila mtu?
Unajua kwamba mambo ya ukabila zaidi huku kwetu ku Nord Kivu na Sud Kivu tulikuwa hatuijue, lakini ni wenye siasa ambao wameingiza watu hiyo vitu ya ukabila. Paske watu walikuwa wakiishi pamoja, au kujua Mtusi, au kujua Mutu, au kujua Muhunde, au kujua Mfulero, au kujua Mushi, au kujua sijue Mbembe. Watu walikuwa nakiishi kama watu wa moja. Sisi kama shirika raia tunakuwa tukisensibiliser communauté kumwambia kwamba hakuna communauté ambayo inakuwa juu ya ingine. Communauté zote, kabila zote ni sheti ziishi pamoja. Na osi hakuna mwenye alichaguaka akuwe Muhunde. Hakuna mwalichaguaka azaliwe Muhutu au Mushi au Mfulero au Mubembe. Lakini ni Mungu alipenda hivyo. Nisi tuishi pamoja. Na zaidi kutukamate ma valeur, tutupe mbali ma antivaleur.
Unawaza wa leader communautaire wanakuwa na kazi kubwa ya kufanya hapo ili kuweza kuadibisha wakaaji katika jamii.
Wale des communautaires wanakuwa na kazi kubwa paske wao wanaishi na raia, wao wanajua namna gani ya kuconvaincre raia, wao wanajua maprobleme ambayo raia inapitia. Kitu moja muhimu ambayo ninakuwa nikiomba kila leo ni ile ambayo tunaita mise en place générale. Unajua wakati ambao zimepita ku government ya Mobutu Sese Seko, kulikuwa kuna kwele mise en place générale, na ile mise en place générale ilisaidia Muhunde, Murega, Mfulero ambaye iko hapa anajikuta iko Equateur kama ni mwalimu, anajikuta iko Bandundu. Unajua akishafika kule wanaoana, wanaishi pamoja, na ile ilikimbiza ukabila. Hiyo kazi ambayo wanakuwa nayo ni sisi nao waifanye mu impartialité, wasiseme amani ku television na ku radio, lakini sasa wanafika mcommunauté yao wanachochea. Na zidi waendelee kuhimiza raia, ujenzi wa Kongo ni wa kabila zote.
Shukurani sana kwako Divin, tutarejea kwako hapo baadaye kwa kumalizia neno lako la nyongezo. Ni muda wa kumpa kauli Nene Bintu. Unadhani kuna nafasi ya kuchukua uamuzi huu ili hali isije ikiwa mbaya zaidi huko mbeleni kati ya makabila?
Watu waangalie namna gani kunivo ya jimbo watasikilizana kujenga ile umoja na kujua ule ambaye anaeneza ile critère ataje kuwa ministre, sababu tuliona wengi walitajwa kuwa ministre ambao hawakufalia hata jimbo zao, hata hakuna action mwa walirealize katika jimbo zao, na ni watu walifika kule tu wakapora franka wakaentretenir mami groupe arme, mais hawakufanya kitu ya maendeleo. Donc hatuwezi endelea kuencourager ile, tunapaswa encourager plutôt elite. Ministre wanamwita ni excellence. Donc mutu mwenye anapashwa kuonesha kama réellement anamerite le titre ya kuitiwa excellence, ya kutia watu pamoja, na ule mwenye anatumika kama anapose ma acte mukila groupement, kila kabila ijiretrouve ma action ya développement ya nchi, nawaza ile frustration haitakuwa. Kama tunakuwa na bonne gouvernance, kabila zote watajiretrouve kwenye wanapatikana katika majimbo. Kama ni barabara watapata barabara, développement ndio na intéresser watu.
Itabidi kufanya nini kwa kuonesha wakaaji kama ijapokuwa ni wanamemba wa makabila mbalimbali wanabaki tu Wakongomani?
Inaomba nyinyi kama media muendelee kusensibiliser watu. Sisi kama shirika la raia na machama ya kisiasa mara mingi wanakuwa na hiyo makosa, sababu wao wanaangalia tu namna ya kugérer pouvoir, lakini mamatine politiki zao mara mingi hazigusie ile uraia bora. Parti politique wanapasha nabo kuvéhiculer ile mavaleurs ya civisme. Ukiangalia kule Tanzania, Chama cha Mapinduzi, donc wanawaonesha mavaleurs fulani kama haupashi kuiba, unapasha kutumikia nchi, unapasha kuipenda mwenzako Mtanzania vile na vile. Lakini huku kwetu hiyo mamikutano ya éducation civique haziko. Donc tunaomba maparti politiques wazifundishe, sababu ni wao njo wanaconcourir ujenzi wa nchi, uongozi wa nchi. Shirika la raia nayo iwasindikize, makanisa, kila watu kuniveau yao, hata na kumasomo.
Kuwafundisha wanafunzi, kuwaonesha namna gani tunapasha penda nchi na tunapasha kuishi pamoja mwa ile diversite yote ya makabila.
Moja kwa moja narudi kwako mara tena Bwana Divin Ombeni, nakumbusha kama wewe ni mkuu wa shirika la raia. Kwa kumalizia, unasemaje?
Ya muhimu kwanza, nitaanza kuambia wale mawaziri ambao wameweza kuteuliwa, kuchaguliwa, ingekuwa mzuri wafanye kazi kama wa mawaziri ya wakongomani wote. Mukabine yako tuchange makabila, mumaaction ya ministere ambayo huyo waziri amepewa, ni sheti mukue implication ya makabila zote. Wakati kunakuwa maaction ambazo zitafanyika katika materitoire, katika majimbo, ni sherti ile maaction zisifanyike tu kule ambapo umetoka kama kabila lako. Ile kwanza itasaidia kwanza amani kuwe. Yengine ningeomba kwa raia tusisikie maneno, lakini waone kazi. Sasa ya muhimu tupendane na tuobserve kazi ya government. Ninajua kwamba ili itasaidia amani ikuwe. Na ninaomba kwa wale wote wanabunge ambao wametoka kwenye ile materitoire ya Nord Kivu na Sud Kivu, soit territoire ambayo haikupata ministre, wajikaze wasensibilize raia, parce que njo kazi yabo. Waambie kwamba raia ni sherti tu comprendre na ni sherti tujue kwamba wale mawaziri ambao wamechaguliwa ni kwa ajili ya wananchi wote, lakini sio kwa kabila lao ambao wametoka. Unajua wakaaji kuwaelewesha, kuna wale ambao kupitia maisha wamekuwa kama gisi wamechoka na maisha, shida za kila siku, magumu ya kila siku, na wanadhania wakati wakitia ndugu yako wa kabila lako ataleta suluhisho. Nina interpelle population tusikuwe distrait na publication ya gouvernement, oh, iko kabila yetu, lakini tupende kazi, tutumike, na tukiunga wale government mikono itatusaidia usi mambo iendelee vizuri.
Kwa upande wake mwanasosiolojia Demersi Chiribuka, inabidi serikali iweke elimu ya uzalendo katika mipango ya elimu kwenye shule za msingi hata kwenye shule la kisekondari, kwa kuonesha watu kwamba kwa kutumikia nchi haiombi uwe wa kabila ile au lile, bali kila kabila laweza kupewa nafasi wa uongozi kwa mafaa ya taifa mzima.
Mavenir inaomba sana kukuwe ile tunaita education civique et patriotique, itembee sana na kuipatia nafasi kubwa mu maprogramme ya enseignement kuanzia ku masomo ya msingi mpaka masomo ya juu ya kiuniversity. Kuna pasha kuwa ni recommandation ya kusema banafasha ku renforcer ile makampagne, ma tribune d'expression populaire kama vile wanasema mkifaransa, ambazo zitaonyesha watu kama kuitumikia nchi inapaswa kufanyika bila kuangalia couleur ya kabila au mila fulani, lakini ni kujua kama maendeleo utakayofanya na ujuzi ambao wanabunge wanao ni wa kutumikia nchi nzima, me hapana communauté fulani. Tunapaswa kuweka kwanza mbele competence. Solution ni kuambia wabaki watulivu, wanaweza kusaidia nchi bila kuwa ndani ya ile equipe gouvernementale. Ni kuambia wake watulivu.
Bwana Jean Paul, nakumbusha kwamba wewe ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Kwa upande wako, kipi kifanyike kwa kuzuia matokeo mabaya ya kiukabila kutokana na serikali mpya na kutotokea kwa mizozo mingine ya kiukabila inayoanza kuonekana jimboni Kivu Kusini na Kaskazini?
Ma clivage identitaire, il faut que dépolitiser l'administration publique, l'armée et les services de sécurité, badétribaliser ile ma raisonnement makabila ya kusema inafaa toujours ikuwe ndugu yangu. Il faut kuréfléchir, baéduquer kwanza ile population. Cha kwanza, kila mtu apitishe kwanza intérêt du peuple mbele, patriotisme, baogope Mungu ni kitu ya lazima. Il faut bacultiver confiance mutuelle na dialogue ikuwe comme voie obligée salutaire juu ya kutatua shida, conflit différent qui oppose les communautés. Justice itumike yao kazi ili juu ya kusanctionner tena wale wa récalcitrants wenye uko na toka uko naenda en dehors ya kanuni.
Mpendo msikilizaji wangu, hadi hapo sina budi kutoa nanga katika makala haya yaliyokujia toka shirika la Benevolencija kupitia redio yako. Tumezungumzia kuhusu kutoka kwa baraza jipya la mawaziri katika serikali ya Waziri Mkuu Sama Lukonde nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuleta maoni mbalimbali katika kona Tofauti za nchi. Tumesumulia hasa kile kinachoweza kufanyika kwa kuzuia matokeo mabaya baina ya makabila yanayolaumu kutokuingizwa katika serikali hiyo. Unaweza kuisikiliza makala haya kupitia ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Asante, hadi wakati mwingine, kwaheri.